Yes, hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul na leo na kusogezea taarifa kuhusiana na Simba Diamond Platnumz. Yalizungumzwa mengi kuhusiana na gari ambayo ilitua Tanzania ambayo inaitwa RollsRoyce, na watu wengi sana walizungumza kuhusiana na ile gari. Tuliona watu wameposti kwamba gari ni mpya lakini matairi vipara. Tuliona kikubwa ni kwamba gari imefika, Simba yuko on fire. Umeona bwana eh? Sasa hii ni kwa mashabiki wote wa Mondi na mashabiki wote wa WCB. Ni kuhusiana na jeti mpya ambayo inakuja Bongo na inawezekana sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho kabisa za ukamilifu, kwa sababu kuna clip moja ambayo iko kwenye Insta ya Diamond Platnumz akishuka kwenye jets, lakini pia kuna moja ambayo alikuwa akitoka South Africa ikiwa inamuonyesha yuko ndani ya jets. Kwa uchache sana nataka nikufahamishe namna ambavyo hii jet ilivyo, lakini tulisikia story nyingi sana kwamba zimebaki pikipiki kubwa ambazo zitakamilisha msafara wake, lakini pia kulikuwa na mpango wa kuja kwa jets ambayo itakuwa inampeleka Diamond kwenye issue zake ama mishemishe zake nje na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Umeona bwana. Sasa juzi tumeona posti kwenye Insta yake, ni kivideo fulani kifupi ambacho kimemuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege fulani hivi ambayo ni jet pia, ambayo ilikuwa inasomeka kama ZS-BGA. Hii ni jet ambayo inawezekana ndo ambayo inatua Bongo kwa ajili ya mishemishe na shughuli mbalimbali za Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa hii ni ndege ambayo inaweza kubeba abiria 10 na ina uwezo mkubwa sana. Ile tropical crushing ya kwake ina 759 kilomita kwa lisali moja. Kwa hiyo ina spidi nzuri, ni ndege ambayo ni kubwa sana, lakini kwa gharama hatujafahamu gharama zake mpaka sasa hivi itakuwa na kiasi gani, lakini kikubwa ni kwamba inaonekana ndege hii imeshaanza maandalizi ya kutua Bongo, kwa sababu tumeona harakati pia za Diamond Platnumz akiwa kwenye hiyo ndege, tumeona akionyesha vitu mbalimbali, na kikubwa ambacho kinatupa maswali ni kwamba hakuna caption yoyote kwenye video ambazo tunaziona Insta zikihusisha hii jet ambayo Diamond Platnumz anakuja. Na ndege hii haina abiria, ni yeye yuko na DJ wake Rommyjons. Kwa ufupi tu ni kwamba ndege hii inabeba watu 10. Sasa tukipiga mahesabu ya crew nzima ya WCB pale inaweza ikawatosha kabisa kwenye harakati zao za Bongo, kwenye show zao na vitu vingine ambavyo wanakuwa wanavifanya. Umeona bwana. Sasa hii ni jets ambayo Mondi anaiteremsha Bongo. Sasa wale ambao walikuwa wanazungumza maneno kuhusiana na Diamond Platnumz, umebakiza zile pikipiki 10 ambazo alisema Sallam SK kwamba zinadondoka Bongo kwa ajili ya kukamilisha ule msafara wa Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa imagine juu tuko na FastJet, halafu chini tuko na ile RollsRoyce, umeona eh? Halafu kuna pikipiki 10 nyuma, bado kuna magari ambayo huwa yanaonekana sana kwenye ile parking ya nyumba ya Diamond Platnumz. Umeona. Sasa ule msafara wake mimi sitaki kujua kwamba utakuwa ni zaidi ya rais ama utakuwa ni zaidi ya waziri ama utakuwa ni zaidi ya nini. Kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, shuka kwenye comment hapa, njoo tujadili hili swala, alafu tuone hii ndege ni kweli kama ina uwezo wa kubeba abiria 10 inafaa kwa matumizi ya Diamond Platnumz ama tuongeze tulete ndege ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 20, 30 na vitu vingine kaa hivyo. Umeona bwana, comment yako ni ya muhimu sana, lakini endelea kutufuatilia. Hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul.